Akauliza bwana yako, will you spend the night ama lazima uende kwako?
He.
Mom, mom.
Okay? Akasema, I'll spend the night, I miss your sweet touches and kisses.
So ile siku
Hapana, hapana.
Nimejua kila kitu.
uliniambia sijui uko kazini na uko na kazi mingi, ulikuwa uko James.
Ah ah.
Ulikuwa uko James, si ndio?
Ndio sababu hakuita mama yake asikie hiyo maneno.
Siko huko, siko huko, siko huko. Mom, mom.
Ukaniita mimi ndio mtoto wangu aibike kwako na wewe hukuita mama yako.
Mom.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing, keep on liking these bangers. Na kama kawaida, welcome back to the reunion show. And of course, I am in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. James ambaye amekuwa kwa mahusiano na Melissa for the last 3 years, na unasema your relationship is very new na hamna mtoto bado, lakini wewe Melissa unasema mtoto ni Mungu anapeana na ni majaliwa yake, si ni kweli? But otherwise according to you mambo imekuwa sawa until leo mzee wako amekuinvite hapa na akaleta mama yako mzazi ambaye unaitwa Anita Mam, and you are telling us this is your firstborn daughter and your firstborn child, si ni kweli?
Yes.
And umewalea kwa kanisa, umewalea vizuri, wako na heshima na ni watu ambao wanajisimamia saizi wengine wao, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes, and Mr. James pia unasema unamchukulia kama mtoto wako na ulimkubali kwa familia yako, na pia wewe umemuuliza kama amekuleta hapa siku ya leo, mbona hajaita pia mzazi wake kama kesi ni kubwa, si ndio?
Yes.
But James unasema mambo ambayo umetaka kuongea hapa ni mambo ambayo Mama Melissa ndo anaweza akazungumza na mtoto wake kuihusu, right?
Yes.
That's why you have decided to involve her.
Yes, true.
And your issue was wewe umediscover kwa nyumba yako kuko na dildo na unajua inatumika na inatumika na Melissa kwa sababu ni wewe tu na yeye mko kwa hiyo nyumba.
Ndio, kweli.
Na unasema you wouldn't have a problem kama angekuja kwako akuambie natumia hii wakati mwingine, lakini hajakuja kukuambia na hata ulipata by mistake, ulipata kwa bathroom.
Ndio.
Na ukasema ukikumbuka hapo nyuma, unakumbuka instances ambazo wakati mshafanya tendo la ndoa kati ya wewe na mke wako, anatoka anaenda anajiexcuse kwa bafu, anasema ameoga, lakini anakaa more than usual, na unajua kwa akili yako kitu ambayo inaendelea huko.
Ndio.
So you want the mother to talk to the daughter, wakuambie shida iko wapi.
Yes, true.
Na wewe unasema hauna shida, shida ni mzee wako.
Kabisa.
Yeye hakusatisfy, yeye ukimuhitaji hayuko hapo, ukimguza anakuambia amechoka, so you don't get to enjoy each other company.
Yeah. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Na pia una complain, unasema there has been an issue kuhusiana na ex wife wake ambayo walikuwa wamekaa na yeye kwa muda na wakaachana na wako na mtoto pamoja.
Yeah. Yeah.
So wewe getting into this relationship, juu unasema ulitaka kuipatia time ndo uone kama ame get over yule ex na kama ako serious na wewe.
Yeah.
Kwani hamupendani? Hamkukuwa mnapendana?
Unajua mimi nilikuwa nampenda, lakini unaona, unajua tu vyenye kuna kuanga siku hizi. Kupatana na mwanaume ako na bebe mama, usimtrust ile 100%.
Okay.
Kwa sababu wengi sana wanarudingi kurudiana. Wewe unaachwa tu kwa mataa peke yako. So nilikuwa nataka nipatie proof ati wao wamemalizana. Yeah.
So
Melissa, mimi nakupenda. Lakini tu ile tu ugomvi niko nao nawe ni moja tu ya dildo peke yake, hakuna shida ingine.
Dildo tu ndo uko na shida nayo.
Dildo akikiri tu iko na yeye ndiye anaitumia, mimi sina shida na yeye. Ndio.
Shape yake inakaa aje? Is it big? Is it small?
It's big, even bigger than my thing.
Yeah.
Okay. So we can understand kwa nini na kufanya una feel venye unahisi, si ni kweli?
Yeah, I'm totally frustrated by her.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu unashangaa kama mwanamke wako anapenda vitu zingine, kwa nini asikueleze?
Si ndio inafaa nieleze kama mi ni shida, tunaenda kwa daktari sisi wote wawili, tunasuluhisha.
Yes. Na tunaelewa pia mambo ya sexual matters inakuanga a very big part of a relationship.
Ndio. True.
Yeah.
Yeah.
And especially kama for you, you don't feel the connection with your wife right now.
Totally it's missing kabisa.
Na unashangaa na unataka suluhisho kwa sababu unampenda.
Yeah. Yes, I need a solution. Yeah.
Sasa niulize, kwa sababu according to yeye, kwa akili yake ni kama haujaweza kumconvince umeachana na yule your ex-wife. Your ex-wife tunamuita mama nani?
Mama Rita.
Mama Rita.
Yes.
Okay. Huyo Mama Rita na wewe saizi mnafanya co-parenting.
Yes, we do co-parenting.
Okay, so you usually talk to each other.
Of course.
Okay. Mama Rita amepatana na mke wako. Are they friends? Like wanaongeanga? Are they in good terms? Ama they are not that close?
They're not that close.
Okay.
Yeah.
Do they talk?
Not really. Yeah.
So you don't talk to baby mama wake ama ex-wife wake?
Yeah, I don't.
Okay.
Yeah, lakini ile kitu inafanyanga nione ni kama anataka kurudiana, kuna venye, yani unajua kuna venye mtu anaweza ongea na mtu kwa simu, wana take wrong, alafu kila time lazima aji excuse.
Okay.
Kwa nini asiongelelea hapo mahali niko ili nisikie chenye wanaongea?
Melissa.
Mimi nitaona vizuri sana ni Mama Rita anapiga simu na we unatoka na huko nje kwenda kuongea na yeye. Hata wewe si utashuku vitu kama hizo?
Yes.
Yeah, hiyo ndio maana nilisema niliona ni kama watawai rudiana. Ndio maana hata sikukimbilia kupata mtoto sana.
Melissa.
Yeah.
Kuongea kwangu na Mama Rita ni sababu ya Rita, si sababu ya kitu ingine. Rita ni mtoto wangu. Nisipomwongelesha atapata baba gani mahali kwingine? So, ukiona nikiongea na mamake ni sababu napenda mtoto wangu. She's my only kid. Ama naweza mchukua tuishi na wote pamoja tukiwe watatu.
Kuongea na mtoto yako uko allowed. Na hata mimi naelewa na siwezi kataa na sijawahi kataa. But unajua kuna kitu nashuku. Mbona unatokanga nje ukiongea na Mama Rita? Na hata si Rita unakuanga ukiongea na yeye. Yeah.
Okay. So hebu tuulize mam, kama wewe kama mzazi na unaona hapa kweli kuna shida, kwa sababu ni kama these two people they don't trust each other kwa sababu ya past ya mume wa mtoto wako. Unaweza ukawa advise nini? What can you tell them?
Melissa, mtoto wangu, nataka kukuuliza kitu kimoja.
Yes, ma'am. Eh, ma'am. Yes, ma'am.
Hiyo kitu unaweza kuwa nayo?
Ma'am, sina hiyo kitu kabisa na mimi naongea ukweli, ukweli, ukweli kabisa.
Kama unaweza kuwa nayo kwa nyumba, kama mama yako, unaweza niambia ukweli. Mambo ni kuelewana. Kama ni ya ukweli, hiyo maneno tuongelelee hapa, iishie hapa, nyumba yenu ikuwe mzuri na muendelee tu vile mlikuwa mnaendelea.
Ma'am, unajua nakwambianga vitu mingi. Mi hakuna kitu nakufichanga ma'am. Mi kila kitu nakuambianga. Hata vitu mbaya tu nakwambianga ili unirekebishe. So mimi ananiwekelea kabisa, kabisa, kabisa ma'am.
Okay. Na hiyo issue ya mtoto wako haamini mzee wake na hataki kupata watoto bado because there is another woman in the picture. Kuna mwanamke mwingine ambaye amekuwa kwa life ya James. Huyo mwanamke unaona ni kama ni kikwazo kwa ndoa ya hawa watoto.
Melissa,
Yes, ma'am.
unajua mzee alikuwa na bibi mwingine.
Najua.
Na unajua ukiendelea hivyo atafikiri mambo ingine ya nyuma, akuje aone huyo bibi wake ako na mtoto na we unakaa na we hauna mtoto. Utarekebisha tu mkue kitu kimoja, umzalie mtoto, mkae chini, ama we unaonaje?
Ma'am, kuna kitu moja tuliagree na James hata tukioana. Tuliagree, mi ile nilimpatia, unajua kuna venye tunapeananga tufanye hivi, tufanye hivi. Mi nilimwambia sitakimbilia kuzaa. Kwa sababu naweza kimbilia kuzaa, mimi anitupanisha na mtoto wake na urundiana na yule bibi yake mwingine.
So hiyo hata yeye anajua, na ni tulipeana miaka 2. Sikatai tumekaa miaka 3. Lakini sasa hii mwaka ya 3 kitu yenye imefanya nisimzalie ni kwa sababu nimekuwa nikiona wakiongea na Mama Melissa.
Melissa, hapana. Hiyo nimekataa. Tungekuwa tunafanya aje ngono kama hatutaki mtoto? Wewe hata mi nataka nijue kwa nini sahi sina mtoto. Mbona nichekelewe kwetu na mandugu zangu sina mtoto na wewe? Miaka 3 zinaenda kuisha. Hata unipatie hata mtoto mmoja angalau ningekuwa nashukuru, singekusumbua sana.
So kwenye watu wanakuchekelea wanasema nini?
Mbaya sana. Wanasema a whole grown up person kama mimi naelekea my last years kwa hii dunia na sina mtoto. Si mzuri.
But si uko na mtoto mwingine ambaye ni Rita?
Okay, kwetu mimi ni Mluhya.
Yes.
Kwetu okay, tuna value sana kama mtoto ni kijana.
Oh.
So kama yeye anaweza nipatia mtoto kijana, niko sawa.
Okay. Oh.
Lakini sijui kama alienda akadungwa dawa, asinizalishie. Sijui, simuelewi kabisa.
So for you, you are una actively wanting a boy child.
Yeah, I need a boy child.
Okay. Okay.
Yeah.
Na unaona utapata hapa kwa hii ndoa yako.
Yeah, niliona nitapata kwa Melissa.
Lakini sasa yeye anakufungia kwa sababu at the end of the day ni mwanamke ndiye atadecide kama atashika mimba ama hatashika.
Hapo ni ukweli.
Na haujui shida iko wapi kwa sababu you don't know if she's on the pill ama amedungwa sindano.
Ndio.
So are you using family planning to actively not get children with your husband?
Yes, I am.
Hey.
Yes.
Melissa.
Yes.
Mbona?
Kwa sababu kama vile tu vyenye nimesema tuliagree tutapata mtoto, nikikupatia hiyo grace period ya 2 years, kama sitaona kitu yote, kama unataka kurudiana na bebe mama yako.
But like,
But sasa nimeona hiyo kitu iko. So ndio maana nilienda nikadunga kwanza ya miaka 3. Ningetoa kama ningekunini,
Melissa, ulikuwa unanipenda kweli? Ulikuwa unanipenda kweli? Sema tu ukweli.
kukupenda kuna kupendana na kuna
Hata afadhali ungedunga miaka 2. Lakini 3 years.
sikuamini, kukuamini ndio sikuamini, kukuamini mambo ya bebe mama wako hiyo.
Mbona uniamini?
Na ndio ilikuwa issue from the word go.
Hapana. Sana na baby mama wangu bana.
Ati nikiona ni kama mnataka kurudiana, mimi sitazaa mtoto niende nikalee mtoto kama single mother.
Hapana Melissa.
Hiyo nilikwambia vizuri sana. So mimi hata hiyo ndio maana nilienda nikadunga hiyo shindano na ndio maana sina mtoto.
Melissa, sema tu hukunipenda.
Alafu kuna kitu kingine amesema, mtoto anataka mtoto kijana. Muulize nikizaa msichana itakuwa aje? Let's say nimepata msichana. Juu mtoto anatokanga kwa Mungu.
True.
Na kama ni kijana ama msichana, ni nyinyi mnabebanga hizo mbegu za msichana ama kijana ama mvulana. Sasa mimi nitakuwa aje?
Melissa,
Nikizaa msichana nitakuwa kitu ovyo. Sasa you will categorize me according to the nini gender yenye nimepata.
hapana. Akiwa msichana bado nitampenda. Ndio.
Hautamuacha tena uende kwa another woman utafute kijana?
Hapana, sitamwacha. Ndivyo ile upendo iko ndani ya roho yangu, haiwezi niruhusu nimwache. Akinizalia msichana ama mwanaume, yote ni sawa.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini sasa inaonekana kwa hii ndoa yenyu kuko na a lot of secrets because first of all you did not know your wife ako under family planning, si ni kweli? Hamja discuss hiyo mambo.
Kweli? Kweli?
So haukutaka kujadiliana na mzee wako unadungwa sindano ya miaka 3. That means in the next 3 years you are not going to have children, na yeye anatarajia.
Si kujadiliana na yeye kwa sababu hiyo sasa yani hiyo kitu ya nidungwe ni kuanzia pale mbeleni.
Yes.
Mali tuliongea nikamwambia grace period nampatia 2 years.
Yes.
Nikiona ako sawa nitamzalia. Nikiona anataka kurudiana na Mama Rita sitafanya hivyo. Lakini sasa already amerudisha hii kitu nashuku wanaongeanga vitu zingine juu akipigiwa simu na Mama Rita lazima atoke nje.
Yeah.
Wakati mwingine naweza shika simu yake hivi nikute iko na missed call ya Rita ama Mama Rita wameongea na yeye.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Melissa.
But sasa asemi wameongea ama wameongea nini. Unaenda kwa WhatsApp utakuta unaona kuna venye watu wakitext utaona hata kama zimedeletiwa.
Melissa.
Yes, yes.
So utakuta kuna venye hii namba ya Mama Rita iko hapa juu.
Melissa.
That means hao ni watu wameongea recently, lakini the chat imedeletiwa.
Imeenda. Okay.
Melissa.
Yes.
Okay.
Vitu kama hizo.
Melissa. Melissa, hapana. Unakuja unachukua simu yangu unaanza kusoma message zangu. Kwa nini?
Nikitafuta tu proof ya Mama Rita. Cause mimi by the way ni wewe umefanya nisizae. Unaona venye nilikwambia miaka 2 hivi nikikuangalia nione uko straight, nitazaa. Either sahi ningekuwa na mimba ama ningekuwa na mtoto.
Mimi si niko straight. Mimi niko straight.
But you've never been straight according to me. Yes.
So you don't trust your husband but lakini mko pamoja.
Yes, tuko pamoja lakini simtrust na issue yangu.
Sasa mna build mambo gani kama you don't trust each other? Si basi mseparate, kila mtu afanye mambo yake. Do you trust your wife?
I don't trust her.
Haumutrust na ndio maana umemleta hapa, si ni kweli?
Yes. Sababu kama maybe I'm not man enough, nataki kusema. Si aseme tu. Yeah. Hiyo itanisaidia sana kusonga mbele. Nijue niko peke yangu.
Sasa mam, Hapa tuko na shida. Hawa watoto wawili they don't trust each other, lakini wako kwa ndoa.
Nimesikia.
Ha? Sasa unaona inakuwa ni ngumu kumove forward.
Nimesikia.
Hawezi wakaendelea kwa sababu huyu atapata mtoto, haamini bwana yake. Bwana yake naye anasema msichana wako ako na dildo kubwa sana hata kumuliko yeye.
Yeah.
So inamfanya ana feel kama he's not a man enough kwa mtoto wako.
Yeah.
Unaona? Now what we are going to do, because I have both your phones here, okay? We will get to the bottom of everything. Ni sawa? Tuta get to the bottom of everything, tujue ni nini inaendelea kati ya hawa watu wawili.
Yeah.
Si ni kweli? Na tutaanza na simu yako kwa sababu Yesu umemleta hapa, lakini na yeye amesema tena ako na accusations against you. Okay?
Ndio.
Yes, I want you to open your phone. Indo yako. Tufungulie tu. Tufungulie tu. Tutaanza polepole. Tutaanza kwa call logs. Tuone unaongea na kina nani huku. Haya, kuna manamba hapa hazijaseviwa. Naona hapa hivi kuko na Mama Rita kwa recently called. So how often do you talk to this Mama Rita?
Every day.
You talk every day?
Yeah, because of my daughter.
Hey, how old is your daughter right now?
She's 13.
Oh, she's 13. Oh, so she's a teenager.
She's a teenager.
Okay.
Yeah.
Ni msichana mkubwa.
Ni mkubwa, I have to make follow up nijue anaendelea aje.
Ah.
Yeah.
Oh, that's beautiful. But mnaongea tu mambo ya kuco-parent, si ati mambo mingi.
Ni mambo tu ya mtoto, si story ingine.
Okay. Na wewe hiyo ndo hautaki.
Hiyo ndio staki. Na si ati juu sitaki ongee na Rita. Ni juu mimi conscience yangu inaniambia kuna kitu inaendelea.
Okay.
Sisi wanawake tunakuanga na kitu inaitangwa conscience.
Yeah.
Na nikifeel kitu mimi najua iko. Na hata kama utapata messages hapo, pengine amedelete kwa sababu alijua. Si ni alituleta hapa. Si alijua maybe hizi vitu zitaendelea hivyo. Maybe alikuwa amejipanga. Mimi hata mimi ningejua tunakuja kuongelea hiyo kitu, maybe kuna vitu ningekuwa nimedelete hapo.
Okay.
So maybe hata kama itapatikana hapo, mimi hapo na Mama Rita huwezi nitoa. Yes.
Melissa.
Sasa acha tupitie hapa kidogo tuone. Naona huku hivi kuna watu ambao unaongea nao. Kuko na mtu anaitwa Sam, kuko na mtu anaitwa Jack, kuko na Melissa. Melissa umemsave tu Melissa, hujamsave babe?
Hapana.
Hujamsave wife?
Lakini si anajua yeye ndio my sweetheart. Yeah.
Si mtu hata ana savingi wife ama you know, ama Melissa iko sawa.
Melissa iko sawa.
Okay.
Akinipatia mtoto ndio tunaenda next chapter.
Aya, kwa nini haya nisomee hii. Huyu ameseviwa nini?
Airtel.
Kwa nini umesave mtu Airtel? Ama hizi namba ya mtu, let me just confirm. 10 spam reports. Ini namba ya mtu ama tu ni Airtel wanapiga?
Hiyo ni Airtel wanapiga. Si namba ya mtu.
Okay. Ni sawa, tutajua tu, acha tuendelee. Acha tuendelee, but hapa nikiangalia naona mostly ni men. Of course kuna mtu anaitwa
Melissa, si nimekuambia si kudanganya.
Stacy.
Acha tusikie hapo. Msema kweli hapo hapo.
Hakuna kitu iko hapo.
Sasa I will go through your messages, okay? I will go through your messages tuone unaongea na kina nani. Nikiingia kwa messages zako naona kuna Airtel, M-Pesa.
Safaricom, Tunukiwa, Mama Rita, tried calling. All right. Sawa. What we will do, uko na WhatsApp, si ni kweli?
WhatsApp niko nayo.
Haya. Tapita kwa WhatsApp yako. Niwekea fingerprint tafadhali. Sawa. Haya, naona kuko na archived, kuko na locked chats na kuko na zingine hapa. Nataka unifungulie hizi locked chats. Niwekee fingerprint tafadhali. Okay. Sasa hapa kwa locked chats naona huyo Mama Rita yuko hapa. Unamjua in person, ushaimuona, si ni kweli?
Nishaona picha tu yake, kuna picha nilikutanga kwa nyumba nikaambiwa huyo ndio Mama Rita.
Okay.
Yes.
Haya, kuko na Mama Rita kwa locked chats. Kuko pia na wewe. Uko kwa locked chats na kuko na mama yake, mam. Huyu ni mama yake?
Ndiye yeye.
Okay. Haya, kuna mama yako, kuna Melissa na kuko na Mama Rita. Kwa nini hao watatu ndo unawa archive?
Sababu hiyo ndio familia yangu. Yeah.
So hao ndo unaweka kwa locked chats mtu asione.
Hapana.
Mtu asione mambo yako, ni wewe tu ndo unaona.
Locked chat najuanga hiyo ni familia yangu.
Oh, okay. So familia wanawekwa kwa locked chats.
Si ndio nimeweka tu yani in case.
Okay. Sawa.
Sio kitu, hakuna kitu naficha hapo.
Okay.
Yeah.
That's fine. What we will do, I'm going to go through your messages with this Mama Rita. Na naona kuna messages huku. So haujazi delete of late because ziko hapa. Okay? Nataka niwasomee some of the messages ambazo wamekuwa wakiambiana. Mr. James ana text hapa Mama Rita anamwambia ati hi, how are you? I miss you so much.
I said it. I said it.
Alafu akamwekea ka love emoji, ka white, okay?
Melissa, hizo ni salamu. Hizo ni salamu. Siwezi salimia
I miss you so much.
Si ni salamu.
I love you so much ni salamu.
Kwani siwezi salimia mama mtoto wangu?
Okay.
Hiyo ni salamu.
Acha tusikie basi.
Aya. Mama Rita akajibu hapa akasema, hey baby. Okay. Hey baby, I miss you too. Unaweza pitia kwangu leo? I don't mind.
Hey.
Hata Rita atataka kukuona.
Ndio maana umekuwa ukifika saa ngapi ya usiku? Saa 4. Ikielekea hata saa 5. Yes.
Melissa, lazima nione mtoto wangu. I totally miss my daughter, not her mom.
So you usually go to see your daughter?
Yeah, I see my daughter.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kama angekuwa amenipatia mtoto at least singekuwa na hiyo time ya kwenda kwa Mama Rita.
Okay.
Yeah.
So you usually go there to see your kid?
I have to see her. She's growing, she's a teenager.
Alright.
Yeah.
Na naona hapa wewe unajibu unasema, yes dear, I will pass by ASAP. Mama Rita akakutext akakuuliza utatuletea nini baby? Okay? Ukamwambia what you always miss dear.
Hey. Na mimi nikiitisha kitu, nikiitisha kitu tu hivi, hakuna pesa. Sijui kuna unga kwa nyumba, pika ugali ukule.
Melissa.
Chukua 20 bob ukanunue sukuma na hapo kwa mama mboga. Lakini kuna ile As you wish. Whatever you want is there for you, baby.
Melissa.
Okay.
Melissa, Melissa, Melissa.
Wewe ulikuwa unanileta hapa ukijua ipo. Hiyo maneno ulikuwa unaijua.
Mom, si hivyo. Si hivyo. Mom, your daughter amejidistance kutoka kwangu. Mimi nitafanyaje?
Mama, unaona nilikuwa nikisema mambo ya Mama Rita na chenye kinafanya nisipate mtoto.
Oh.
Unaona sikuwa na chizi.
Nimejua.
Hiyo ndio ilikuwa sababu. Juu tuliambiana from the word go.
Ulifanya vizuri.
Mimi nikiona na dalili yote na mama na bebe mama yake, nitapata mtoto tuendelee.
Melissa. Melissa, wewe
Lakini nikiona ni kama wanataka kurundiana, hiyo nitarenga kabisa. Yes, you can see.
Okay.
Hiyo ulijua kitambo.
Sikuwa naongea kitu ongea. Yes, ma'am.
Melissa.
Sasa ngoja nisome, ngoja tusome hapa. Unamwambia what you always miss dear. Huyu mama Melissa akakwambia ati I always miss you and your sweet love making.
Hey!
Hey.
Ndio maana ukifika saa 4 ya usiku nikikuguza hivyo.
We. Utaki. Hai ai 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 ai.
Ndio maana hata nikikuguza hivyo, umechoka, umetoka kazi, unafanyanga kazi iko na?
Melissa, Melissa.
Huh?
Ati anamwambia I always miss you and your sweet love making, lakini Rita anataka you bring her something to eat. Siku hizi ni kama she likes chocolate. Mzee akajibu hapa akasema, of course dear, I'll bring her chocolate.
Oi.
Huyu mama akajibu akasema, na mimi baby, usikuje bila surprise yangu pia.
Ah. Kai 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 kai.
Melissa.
Ulinipea surprise lini mwisho?
No, Melissa, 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 listen.
Huyu akajibu akasema, on it dearest.
Msichana wangu, kumbe wewe uliumia.
Okay? Huyu mama akauliza bwana yako, will you spend the night ama lazima uende kwako?
He.
Mom, mom.
Okay? Akasema, I'll spend the night, I miss your sweet touches and kisses.
So ile siku
Hapana, hapana, hapana.
Nimejua kila kitu.
uliniambia sijui uko kazini na uko na kazi mingi, ulikuwa uko James.
Ah, ah,
Ulikuwa uko
Ndio
siko huko, siko huko,
James, si ndio?
sababu hakuita mama yake asikie hiyo maneno.
siko huko, siko huko. Mom, mom.
Ukaniita mimi ndio mtoto wangu aibike kwako na wewe hukuita mama yako.
Mom, nisikize, nisikize.
He? Kwa nini?
Nisikize. Ndio niende kuona Mama Rita kuna sababu. Sio mimi chanzo, chanjo ni yeye.
Yeah, kupatia attention kwa boma yako.
Hey.
Sasa kama mtu anishughulikii, nifanye aje?
Okay. Okay, sikushughuliki.
Melissa, saa hii unipendi, sema tu ukweli, saa hii unipendi. Kuwa frank, ambia mamako.
Kukupenda nayo na kupenda.
Ah, ambia mamako ukweli. Wewe umeenda leave, umeenda leave.
Mam napenda, nampenda kabisa. Nampenda kabisa. Na kama ni hiyo issue ya kupata mtoto, si unakumbuka from the word go, hata kabla tufike kwa messages. Nilisema nini? Nilisema tulipatiana muda na nikamwambia sababu moja. Ati kama nitaona kabisa juu mimi sisi ni Wakenya. Tunajua venye watu wanafanya na bebe mama zao.
Hapana.
So mimi hiyo kitu nilikuwa triggered now from the word go. Na ndio maana si ati sijapata mtoto juu simpendi. Nili hata mimi nataka, sitaki kukua single mother.
Yes.
Juu sasa nikizaa mtoto alafu arudi kura kwa nini?
Melissa.
Kwa Mama Rita, nitafanya nini? Mtoto nitapeleka wapi? Mimi sitaileta mtoto kwa hii dunia ateseke.
Lakini Melissa, we had an agreement.
Yes.
I have to see my daughter, right?
Yes, but tulisemanga unamwonea ina open space. Hakuna siku tulidiscuss utaenda kumwonea kwa Mama Rita.
Open space aje?
It was two things. Either akuje kwetu ama umuone mahali open, wakuje mahali kuna uwanja hivi, umpeleke swimming huko. Lakini si ati kwa Mama Rita ukispending, ulispend night na Rita Ama ni Mama Rita.
Huyo mtoto ashawahi kuja kwako kwa nyumba?
Anakujanga saa zingine kuwatembelea kwa nyumba?
Rita amewahi kuja.
Melissa, Melissa, Melissa.
Okay.
Rita amewahi kuja. Mama yake ndio sijai muona. Kwa sababu hata akikuja sijui anapatiliangwa mtoto na wapi.
Melissa.
Okay.
Si ati anakujanga ati mtoto ameletwa ni muendee kwa gate. Ni baba yake anakuja na yeye.
Okay.
Okay.
Which is very okay. Mimi sijai kuwa nashinda na Rita. Kwa sababu mimi nasimamianga pale. By the way, mtoto na ndio maana unaona sitaki kupata mtoto. Kwa sababu mimi nakuanga kwa ile. Mimi mamangu na babangu amenilea kwa familia moja.
Yes.
Wakiwa mama na baba. Na mimi sijawahi penda kuona mtoto ana mama ama ana baba na si ati wamekufa wako uhai. So mimi yeye kukuwa na Rita sinanga issue yoyote.
Melissa, wewe hauna attention yangu.
Na ndio maana sitaki kuzaa mtoto akuwe pia ana baba. Ndio umeenda.
Sasa unasema you have been cheating on your wife ama unasema nini?
Wewe
Kwa sababu according to these conversations wewe you are telling this lady you miss her sweet Touches and kisses, okay?
Message Safaricom inaongeanga ukweli.
Na naona huku kuna messages zingine. Let me just read for you. These are very intimate conversations. Mnaanza mkiongea kuhusu mtoto, lakini mambo inageuka inakuwa ni kuhusu wewe and this lady. Okay? Kuna hii conversation hapa. Sijui birthday ya mtoto wako ilikuwa lini, lakini hapa naona mnaongea kuhusu birthday. Anakuuliza that lady, umepangaje birthday ya mtoto? Ukatext ukasema, "I'll surprise my daughter Rita and we'll both go out to our favorite place." Okay? Huyu mama Rita akakutext akasema, "Oh, that's sweet of you. I'm sure she will love that a lot." Ukatext ukasema, "Yes dear." Alafu ukamuuliza, "Do you still love me?"
Dashi.
No, she doesn't love me. I love my daughter.
Hebu akasema aje?
She doesn't love me.
No, hakukuuliza do you still love Rita?
No, huyu ngoja kidogo tuelewane hapa.
Eh.
Wanaongea kuhusu mtoto, lakini mzee wako analeta ajenda ingine. Anauliza mama Rita, "Do you still love me?"
Dashi.
This lady anajibu mzee wako anasema, "Of course I still love you, mbona unauliza?"
Kwisha.
Akajibu akasema, tusome pamoja, cause I want you back in my life.
I want you back in my life, dear.
Pole pole pole.
Unamtaka na mimi hapa unasema sikushughulikii, si ndio?
Sababu nimerudi kwa bibi mama, sababu una time yangu.
Ehe. Sina time yako. Unakujanga saa ngapi ukitoka kwa hiyo bebe mama?
Hata wewe inafaa nijue na spend time wapi.
Na ukanileta hapa
Eh?
Si ndio?
na unajua mambo ni yako.
Eh?
Shida ni yeye, sio mimi. Shida ni yeye.
Shida ni huyu. Na si ni wewe ndo unasema hapa, cause I want you back in my life.
Angekuwa ananionyesha
Eh.
Tusonge hivi.
mapenzi, tungekuwa pamoja. Lakini anyonyeshi mapenzi, nifanye aje?
Okay. Hiyo ni so, na mbona mliachana na Mama Rita? Hakuwa anakuonyesha mapenzi.
Eh.
So utakuwa hivi, urundiana na Mama Rita, mimi niende, urundi tena uanze kuniambia kuonyeshi mapenzi.
Eh.
Si ndio hivyo? Kwa sababu wakati watu wameachana hawako pamoja, si the same na watu wakikalishana kwa nyumba moja hivyo. So wewe ukitaka kwenda kwake, hata sijui nitakwambiaje, juu sikuachi na uniachi na sizai.
Melissa,
Unasikia?
Okay.
mbona usinizalie?
Sizai kwa sababu unaonekana nikiruka na njia.
Mbona usinizalie? Mimi si kiruka njia.
Nitakaa hapo tu na wewe.
Mimi si kiruka njia.
Yes.
Sasa hebu sasa ngoja niwaendeleshe story hapa.
Ako na watoto.
Huyu anasema, "Cause I want you back in my life dear, okay? And yet you have a wife." This lady hapa Mama Rita anakutext anasema, "Uko serious? Unajua imekuwa long and I like penye tuko. Fucking once in a while, lakini everyone does their own things." Ukamtext ukasema, "Yes sweetheart, I'm for real. That song of I want you back is ringing in my mind." Huyu mama akatext akasema, "What will happen to your current partner?
What?
Utamwacha?" Akajibu hapa akasema nini? "I'll leave her."
Hey, so uko na plani ya kuniacha na unaita mamu hapa kumwambia
Sina plan ya kuacha.
Imagine.
just an excuse.
Mam, issue yetu ilikuwa
Mamu unaona ni excuse.
Hapo hakuna
moja.
Umeona tu ni excuse.
Mam, issue
eh.
Ati niko na dildo.
yetu ilikuwa moja.
Lakini anatafuta, si unaona ameshasema huko atarudi.
Eh, anatafuta nini? Eh.
Kwa hivyo nini?
Melissa hana time yangu.
Hapana, hapana,
No, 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 no.
Melissa hana time yangu.
So si dildo.
hapana.
Aya, aya,
Sawa.
Hiyo ulikuwa unataka
aya.
So shinda si dildo.
kumwebisha mbele yangu, lakini wewe mama yako ako sawa.
Sio kumwaibisha. Sio kumwaibisha.
Shinda si dildo.
Melissa, Melissa, hauna time yangu.
Shinda si dildo. So sasa imekuwa time.
Hauna time yangu.
Tukikuja hapa shinda ilikuwa time ama dildo.
Si bado dildo ni ile time unaenda kwa bathroom kuna hiyo masaa unachukua.
Na hiyo ndio ulisema is the main issue.
Una waste. Yes.
Lakini mama is not the issue.
Eh.
Issue iko anitafutie kakitu ili arudie na siona umeona amesema ataniacha.
Eh, akuwekelee tu au anakuwekelea tu. Eh.
Lakini sikuachi.
Sijasema na kuacha. Hiyo ni message.
Si message iko.
Siku
Hiyo ni message itatoka kwa mdomo yangu. Hiyo ni message inaweza kuwa imeandikwa na rafiki yangu.
Ay, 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 ay.
Eh, upatiane simu.
Wanaume kweli, wanaume kweli ni wanaume.
Inaweza kuwa imeandikwa na rafiki yangu.
Wanaume may God forbid. Acha nikwambie.
Kwani bibi ako na wanaume wangapi?
So kwa sababu hizi conversation hapa clearly you guys are very intimate, anakuambia hapa when you do, juu ulisema I'll leave her. Anakuambia when you do then we can resume this conversation.
When are you leaving me?
Ukamwambia ngoja, akamtext akamwambia, "I have already done that dear.
I'm not leaving you. No.
Huh?
So nishaachwa.
I have already done that dear."
Nishaachwa mam.
Nishaachwa.
Nishaachwa.
Ushaachwa.
Huyu mama akajibu hapa akasema, "Ai, sikuamini bado.
Sasa tuseme aje? Tufanye nini?
So unataka turudi kuishi pamoja or?" Akasema yes.
Huyu mama akasema, kama uko serious then you'll have to talk to your daughter also before turudiane. Ukamjibu ukamwambia I'll talk to her dear. Akakwambia sawa.
He?
Melissa, just give me your time.
Hiyo mambo ulishapanga.
Hapana, hakuna kitu nimepanga. Kuongea na baby mama, maybe somebody took my phone. Yeah.
Hapana. Hapana.
Mom.
So mimi nishaachwa.
Eh? Uko na mama mbili?
Na mimi niko hapa nikisema niko na bwana.
Hmm?
Lakini niliachwa kitambo.
Haki.
Na nakuja
Nimeona tu mtoto wangu. Nimeona tu.
Melissa.
Nimesikia yote, nimesikia.
Mom, I love your daughter.
No.
I'm not going to leave her.
Hapana.
Please.
Nimeona.
I just wanted to know why she's not paying attention to me. That is the only thing I brought you guys here. Please.
Na kama kila kitu imeenda through. He?
Mama, unaona sasa?
Nini?
Mom, we can fix this. We can.
So wewe niulize, kwa sababu according to your communications hapa ushaacha hadi huyu baby mama wako.
Haki.
Ushaacha bibi yako, usharudiana na huyu, unataka kukua na huyu. So why are you bringing mama yake hapa kuwaaibisha hivi bure?
Imagine.
Eh? Kucomplain kuhusu your intimacy na wewe unapata intimacy somewhere else.
Imagine.
No, we've not been intimate with
Imagine, ma'am.
You have not been
her.
Hiyo niliona kitambo.
intimate?
No, not with her, but with my baby mama.
But the messages are clearly
We've not been in.
Yeah.
showing. Zinaonyeshana vizuri sana.
It's because you are not paying attention to me.
So, na sikubali basi yaishe.
No, siwezi. Sijalala na yeye.
So umekuwa ukifanya nini ukienda kwake for sleepovers?
I just see my daughter. I just see my daughter.
Where do you sleep in her home when you go there?
I sleep in our house.
Well, but you said here, you told her you're going to
There is a day you
It's
sleep over.
spent a night from the conversations.
because
Kuna siku you spend a night with her.
What? Yeah.
Kwa nyumba yao, that is. Ulilala wapi?
no, sikulala kwake.
Ulilala wapi? Kwa lodging?
Sikulala kwake.
Ulilala wapi?
Kwa rafiki yangu.
Eh? Rafiki
Sijailala kwake.
Na kwa clear umeulizwa vizuri sana, will you spend a night here with us? Na ukasema yes.
That was a planned, something planned in the future. Yes, for my daughter.
So wewe umesema yes I will because I miss your kisses and touches. So tunajua una spend the night huko kufanya nini? We already know, we can see between the lines.
Eh.
Na bado anakataa. Na bado anakataa.
Melissa, Melissa, why don't you love me?
Na bado unanileta hapa ati ni mimi niko na makosa.
Imagine.
Mara niko na dildo. Mam. Mam. Siwezi zako, mimi siwezi taka laana kutoka kwako.
Kila mtu ameona ni ya ukwe.
Si unaona mam?
Kila mtu ameona tu.
Ni nini hujaona?
Ni kitu unawekelewa ndio uende, sijui alikuwa anataka ufanye nini.
So amekuja kumtafutia makosa hapa.
Alikuwa anakuja kumtafutia makosa yeye aende, huyo mwingine arudi.
If you want your baby mama back, if you want your ex-wife back, it's good ukalishe mzazi na mtoto wake chini, uwaambie sasa mimi penye imefika sitawezana na huyu, nataka kurudi kule.
Si ndio?
But mimi simwachi. Na mimi sijasema namwacha. Kuna mahali nimesema namwacha?
Yes.
Ushasema.
Hiyo
Umesema hapa kwa messages.
Message. Message inasema.
Umesema
Ushasema I've already left her.
Melissa, Melissa, sababu niliandika hiyo, it's because you are not giving me time. And maybe you explain to your mom why you are not giving me
ningekupatia time wapi ukiwa umelala huko?
no, yani attention, time ni attention.
Ningekupatia aje attention?
You are not attending to me venye inahitajika.
It is us to be attending to each other.
Kuna
Si ati mimi nikuatendie wakati uko huko just to, sijui juu I'm just a woman. Juu hivyo ndivyo wanaume mnataka siku hizi. Kama sasa you've really denied. Na hiyo ndio slogan iko Kenya. Hata ukishikwa deny, deny, deny. Na sasa ndio umekataa. Na mpaka messages ndio naona. Huyu ni mom. Lakini I don't care. You know why? 'Cause I'm not leaving you. Na mom ashajua mimi sina makosa yoyote.
Hakuna.
uko na makosa.
So sasa ile kitu ya dildo ndio ilikuwa inaniuma sana sana.
Hakuna.
Sasa dildo nani alileta kwa nyumba?
Na kitu ingine sasa nimefurahia sana, ulikuwa unafikiria unanileta hapa. Lakini kumbe ile conscience yangu ya kukuniambia there is something between you and your baby mama imekuwa ukweli. Sasa hiyo nimejua.
Na hiyo mambo inafaa i stop, kwa sababu kama mnataka kubuild a relationship lazima mkuwe straightforward with each other. Si ni kweli ma'am?
Yes, eh.
They have to be open to each other and very honest. Na ni kama hata wewe mume wako akutrust kwa sababu anafikiria unafanya mambo zako.
Eh.
Juu ananiwekelea.
Eh.
Ananiwekelea sijui ni nini ananiwekelea.
Kwa hivyo ufanyangi mambo yako.
Mimi siwezi fanya kitu yote. Mimi ni nini mmenishika nayo mbaya isipokuwa kusema niko na dildo. Dildo yenye hajawahi ona nikitumia, ni kitu ameona.
Hakuna. Hakuna.
Si pengine hata nikakitutua aliona huko ya, hata unajua dildo ni nini hata wewe. Hata ungekuja nayo hivi ushike tuone.
Juu sijui hata hiyo kitu anasema aliona ni dildo ama si dildo.
Sasa what we are going to do, kwa sababu mtu ambaye alisema tukuje hapa leo ilikuwa ni mume wako. Na naona wewe unataka kuanza kulia tena. Tafadhali tusilie. I have your phone here. We are going to see what you have here on your phone. Okay? I want you to open this phone because mom, at the end of the day hapa tunasemanga tunataka kuwasaidia warudi pamoja, wajenge ndoa yao.
Si ndio?
So, wewe umejua kitu ambayo mzee wako anafanya, okay? Na yeye sasa anataka ajue ni nini unafanya hapa kwa simu so that you can solve your issues.
Juu hizo simu nayo hiyo simu inaharibu manyumba.
Yeah. Yeah.
Inaharibu mandoa.
You need to be transparent. Wewe unaongeanga na kina nani?
Mimi naongeanga tu na mom, my brother. Naweza ongea na wao watoto wetu wenye wako shule, maybe nikiwasalimia.
Okay.
We're just friends.
Haya.
Yeah.
Sawa, naona hapa hivi kuko na mom. Kuko na Habi. Habi ni Mr. James.
Yes, my beloved hubby.
Wewe umemsave Habi lakini yeye amekusave Melissa.
Yeah.
Okay. Sawa. Okay, nitapitia tu call logs kwanza nione. Cecilia ni nani?
Cecilia ni rafiki yangu. Yeah.
Na Doreen ni nani?
Doreen pia ni rafiki yangu. Tulikuwa na yeye high school.
Mlikuwa naye high school.
Yeah.
Okay. Hey, umekeep friends wako from that long ago?
Yeah.
That's nice.
She's a good friend. Yeah.
Okay. Okay. Sawa. I will go through your messages nione unaongea na kina nani huku. Naona kuna Safaricom, M-Pesa, M-Shwari, Self Balance, Safaricom, Fraud Tips, Tunukiwa, NCBA, Equity Bank, Cooperative, Nyakua Bonus. Mapromotion ndo zimejaa huku. It's nothing much. Sawa, nitaingia kwa WhatsApp yako nione unaongea na kina nani huku. Ulisema wewe ni mtu wa kanisa.
Sana.
Naona kuna groups kadhaa hapa za church.
Yeah.
Okay.
Mama, unaona mimi niko mpaka kwa group za church.
Mtu akilelewa kanisa anakuanga hivyo.
Yeah, za jumuiya ziko hapa. Yeah.
Okay.
Tusubiri tuone simu yako. Si yangu umeona?
Yeah. Tusubiri. Utasubiri sana.
Sawa.
Ukingoja kitu ya kuniblame nayo.
I'm going to type some things, okay? I'm going to type something hapa nione nini itatokea. Aya. So, nikitype love, kuna Habi anatokea, okay?
Yes.
Kuna group ya kanisa here to know that your love is eternal and you are blah blah blah. Kuna group hapa bado, your mercy, power and love, Lord, you are the restore, communication, rekindle love and bring back peace, okay? Na kuna mtu hapa ambaye anaitwa Doreen, okay? Anakuuliza hujalala bado my love.
Eh,
Eh?
Melissa.
But wasichana wanaitananga love ama?
Yes. Yes. Hata mamangu namtextingi, "Hi love."
Aya.
Mamangu ananiita darling.
Yes.
Yes.
Lakini bado kuna hiyo yenye bado Doreen anatokea ikisema ati hi my love, aki you know how much, let me see why kenye inasema, aki you know how much I'm thinking about you.
Eh,
Nasikia tu ni fly nifike penye uko saa hii.
Melissa.
Yes.
Mwanamke.
Thinking about me. Si ana think about tunaendanga out, tunaendanga wapi?
Mom.
Eh? Kwani
Sasa
Thinking about you.
nini unaweza suspect? Why can't
Me, I can't tell a man I'm thinking about a man. How?
Kwa sababu nyinyi wanaume mnakuanga hivyo, lakini siku hizi unaona sisi wasichana tunaitanga baby girls nini nini, vitu kama hizo ziko.
No.
Nini hapo unaweza ni suspectia hapo?
okay, sawa. Ngoja kwanza. Nataka kwanza tuone picha. Picha ni ya msichana, as you can see. It is a lady. Unasema mlikuwa na yeye shule, high school.
Yes. Yeah.
You have kept your friendship going, okay?
Yeah.
Sasa I will just go through your conversations kidogo, okay?
Yeah.
I will go through your conversations kidogo here.
Yeah.
Na nitaanza na hiyo yenye anakuuliza hujalala bado my love. Okay? That is Doreen alikutext hivyo.
Yeah.
Ukamtext ukamwambia bado na ngoja James ang'orote kama kawaida niende kadildo. Alafu ukamtumia nini? Machumchum emojis. Okay? Akakutext akakwambia, can we do a video call? I want to see your boobies and sweet body, ndio hata mimi nijisaidie nilale.
Melissa. Melissa. Mom.
Melissa,
Mom. Prove me wrong.
hiyo kitu ni ya ukweli. Hata kama sisikiangi Kisungu, hiyo kitu ni ya ukweli.
Sasa mama unataka nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini?
Na mbona ulikataa kitambo?
Ulikuwa kutoka kitambo ulijua sana mimi sipendi kuoleka. Mimi tangu nikiwa high school, unakumbuka hata umeenda cases huko shule. Mimi unajua sana mimi napenda tu wanawake. Mimi unajua vizuri sana hata ni wewe ulifanya nioleke. Mimi hiyo kuoleka nilioleka juu yako mam.
Melissa. Melissa.
Unajua vizuri sana.
Nilikuwa nataka upinduke na wewe unaendelea tu na kukua. Na unaendelea na kukua mzee.
Mimi acha mimi mamu acha nikwambie.
Na saa hii hauna mtoto.
Mimi nilikwambia vizuri sana sipendi kuoleka.
Tulikuwa tunaongelelea mambo ya James na wewe, kumbe wewe ni wewe.
Nilikwambia vizuri sana sipendi kuoleka mam. Na nikakwambia vizuri sana hata sipendi watoto. Mimi mambo ya kulea watoto si mimi.
Melissa.
Kutoa watoto mavi.
Na ulikuwa unaongelelea James kwa nini?
Mimi si mimi.
Kumbe wewe ndio mbaya.
Mimi si mbaya. Mimi ni venye ulinipush mali sikuwa. Mimi sikutaka kuoleka. Si hata unajua vizuri sana mam.
Melissa.
Nu ulijuana na James kuwa kwanza ukamleta home. Mimi sikuenda kutafutana na
Melissa.
Nilikuwa nataka tu uende tu ujenge mboma yako, upinduke ukue mama, lakini saa hii unakuwa sijui chisi ama ni nini?
James na huko. Mimi kama ni wanaume ningi mamu, ningetaka wanaume walikuwa wananikatia huko kwa barabara. Tangu kwanza nilikuwa 20 years.
Sasa hebu niulize.
Na mbona namharibia jina?
Melissa.
Ngoja.
Namharibia jina si ni alitana hapa. Ni alitana hapa. Alitaka hizi vitu zijulikane, acha zijulikane. Mimi cause mali Doreen unifikisha, James hajawahi. Hajawahi. Niacha niongee ukweli tu.
Kumbe sina mtoto.
Acha leo tu ikuwe tu ni ukweli mimi naongea.
Sina mtoto mimi.
Hiyo ndio iko. Hiyo ndio iko.
Melissa. Melissa.
Yes.
Tumedate na wewe for the last 3 years. We've been good friends, buddies. Lakini hujai niambia. I don't know what to say to her.
So this is why mumekuwa na shida.
Mom, this is your daughter. She doesn't want to give me a baby. Now see.
Anapenda, unasema wewe unapenda wanawake.
Huyo baby atoke wapi?
Ulikuwa unajua. Yet you've been defending her, but not defending me because she's your daughter. Sasa ona mali chenye anasema chenye.
Hebu tutulie tu. I want to read another conversation, some few conversations between you and this girl. Okay? Wewe una text huyu msichana ambaye anaitwa Doreen, unamwambia hi baby girl. Huyu Doreen anakutext hapo anakuambia songa hivi tukuone. Songa hapa tukuone Melissa. Huyu Doreen anakutext anakuambia ati hi my love, aki you know how much I'm thinking about you. Nasikia tu ni fly nifike penye uko saa hii. Ukamtext ukamwambia I miss you so much. Alafu ukamtumia ka love emoji. Huyu msichana akakuuliza when are we seeing each other again? I really enjoyed what we did last time. You are such a sugar pie.
Wewe.
Ukamtext ukamwambia I also really enjoyed it was. Ukamwambia James will be traveling on Friday. Please can we spend the weekend together? Akakutext akasema wow, Aki, yes, I will come over to your place. Hiyo iko sawa sweetie.
He.
Ukamtext ukamwambia, okay sweetie, see you then. Nikupikie nini? Akakuambia nimemiss kuku kienyeji, if we can have that it will make my night great.
We.
Ukamtext ukamwambia anything for you darling. Akakuambia, ukamwambia hopefully you will make me feel good as the last one.
Melissa.
Akakutext akakuambia hapa, I will make sure nimekupeleka climax mara kadhaa. Kwanza saa hii niko na ile inaitwa Karose.
Eh.
The vibration is too sweet, ndakuja nayo tujibambe.
Wewe.
Ukamuuliza, wow, is it better or equal to a dildo?
He?
Ukamtumia kaemoji kaku blink, kaku, you know, kakumfinyia macho.
Mm. Eh.
Akakutext akakwambia hii inakutoa wazimu, it's too sweet, we will try it together. Ukamwambia okay darling, can't wait to have you.
We. Hiyo maneno mimi nisikie.
Mam, umesikia, lakini hata sikuwa nataka ujue. Hizo zilikuwa tu vitu zangu tu mimi nijue mimi mwenyewe. Lakini sasa juu umejua. Na ulijua mimi, hata we mami unajua.
Kai.
Unajua vizuri sana mimi na mambo ya kuoleka hapana.
So your mama, umekuwa ukijua
Mimi na mambo
He, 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 he.
msichana wako anapenda other ladies.
Hiyo sijui hiyo ya kupendana wanawake tu wanawake, hiyo sijui. Eh.
But si anasema wewe ulijua lakini ukamforce aoleke.
Mi nilikuwa nataka aoleke na huyu James. Juu nilikuwa nataka niangalie kama atapinduka ama ataendelea tu hivyo. Juu amekuwa mkubwa.
Yeah.
Eh.
Yeah. She's 37 now.
Eh.
Okay. So unataka watoto na familia akuwe nayo.
Si ndio? Eh.
Lakini sasa
Hata kuna siku nilimwambia azae mtoto kamoja tu angalau huko ajulikane yeye ni mama.
okay.
Eh?
Melissa.
Akaniambia watajipanga. Sasa kujipanga ni inaitwa Ndorini ama inaitwa aje?
Melissa.
Inaitwa hiyo majina.
Ni sababu tu ya heshima ya mamako, lakini I'm totally angry.
Mm.
Sijui naweza kufanyia nini.
Wewe ulikuwa unajua your wife anapenda other women.
I didn't know. I didn't know. That is why nilisuspect hiyo dildo.
Okay.
Yana ni system mimi nilikuja na mtu wapi? Mam, nifanye nini?
Mm.
Nifanyie nini Melissa?
Melissa,
I've loved her kila kitu.
tuko hapa. Kila mtu anatuona.
Kumbe yeye ni lesbian, lesbian.
Eh?
Unaenda kulala na mwanamke na mimi niko hapa for real.
Imagine.
unifikishangi mahali Doreen unifikisha. Mimi zote hizo vitu
Mbona hujaisema?
Na ungemwambia
napenda.
Hujaisema?
Nimwambie nini huyo mtu anaguza anaruka.
Mbona hujainiambia?
Na hata hizo siku zenye nimekubali hajawai nifikisha. So ningedu.
So wewe you don't have feelings for him like a man hivyo? You don't have those feelings?
Niko na kidogo tu, lakini kwa Doreen ziko high sana.
Okay.
Yeah.
So Doreen ndo wewe unapenda?
Kabisa.
Wewe ndo unataka kukuwa na yeye?
Hata sisi, hata yani sitasema ati ni kumpenda ile kumpenda, lakini ile climax ni unifikisha. Yeah.
Na mama yako alikuwa anajua you like other girls?
Aliwahi jua nikiwa high school. Aliwahi jua hiyo kitu. Hata yeye anajua. Bedhi mama anajua. Sijui kwa nini anasema ajui. Mama anajua hiyo kitu nilikuanga nayo. Hata si unasikia anasema alikuwa anataka nioleke nipinduke. Niachane na hiyo mambo nioleke. Mimi nimesema tu nitaadmit kweli. Mimi sitakataa kama wewe.
So mlikuwa mnaniharibia tu maisha.
Mi yote ni mom, blame mom. Me I wasn't there. Yeah. Me I was okay with Doreen and with my own life.
Mlikuwa mnaniharibia tu maisha yangu bure.
sasa wewe. Eh?
Melissa.
Melissa.
Yes, mom.
Hivyo ndio mlikuwa unataka. Hivyo ndio ulikuwa unataka.
Sikutaka mom. Sometimes mom life sijui inakuangaje tu.
Eh?
Mi si ati nilikuwa nataka hivyo. Lakini tu mi nasema ile kitu inanibamba na ile kitu napenda. Na hivyo ndivyo iko. Yeah.
Okay.
Melissa for real.
So wewe unaona wamekuharibia maisha?
Tufanye aje?
Hawa washaniharibia maisha.
So what are you going to do? Will you move forward na uheal na urudie maybe familia yako ama bado unataka Melissa? Kwa sababu yeye clearly she's not here, si mtu wa hii mambo.
Mm.
But you didn't know and that is wrong. You should have told your husband wewe umtaki hivyo, instead of kumfanya yeye esteem yake inakuwa chini, anaanza kufikiria he's not man enough kwa sababu wewe unatumia toys na wanawake wengine.
Mi nilitaka kufurahisha mom.
So you did this to kufurahisha mzazi.
Yes, I did this for mom. Mom ndiye alikuwa ananipushingi kila siku. Kila siku sijui nazeeka oleka. Kila siku sijui tunataka niletee kamjukuu. Mimi siko kwa hizo vitu. Hata ni vizuri sana basi imejileta ili ajue mwenyewe. Asiwahi nisukuma tena tu. Please. Mimi si uko huko. Mimi sitaki watoto. Na mimi sitaki mwanaume kwa life yangu.
Kwa hivyo hutaki James.
Mimi acha tu. Sasa ishajulikana, ishajulikana.
James hata kaa hivyo kama hutaki.
Sitajificha tena. Sasa ushaona wanaongea na baba mwa dundiane na ashani left kitambo, ulishani left kitambo, uli left.
Mimi sikuwa nimekuleft.
Hey, mimi hata nimefurahia.
Ni sababu
By the way, I'm not guilty. Unaona why I'm not guilty? Ukienda through simu ya James ikose kupatikana vitu kama hizo zenye nimekuwa nikisuspect, ninge feel very guilty. So amekuwa akinicheza. So tumekuwa tukichezeana hivyo.
mimi sijakucheza, mimi bado sijakucheza.
Clearly hapa kuko na mambo mingi sana and you have a different preference in your sexual orientation, which is a very key factor kwa ndoa. Na lazima mkuwe na mmekaa chini na mtu mmeongea mjue hizo vitu. Na also for you mom, I don't think it was right kuficha mambo ya mtoto wako kwa huyu kijana, kwa sababu sasa ameumizwa bure, esteem yake iko chini kwa sababu hakukuwa anajua msichana hamtaki kwa sababu she likes other girls. Unaona? Hiyo ni mbaya. Na mimi naweza nikaomba James, tukitoka hata hapa bado ukae chini na hii familia before you separate with her vizuri, kila mtu aende njia zake kwa njia inayofaa.
Yeah.
Si ni kweli? Angels, mniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.